A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa bado tunaendelea na dua Kumail ambayo kwamba tuko katika kipande muhimu sana miongoni mwa vipande vya kwanza ambazo zinaanza kujitaarifu na kuomba maghfira na msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaongea kuhusiana na kipande hiki kifupi lakini ina maana kubwa zaidi, ambayo kwamba kipande chenyewe kinasema kuwa Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu niqam, yani ewe Mola, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, yani naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema ewe Mwenyezi Mungu nisamehe adhunub, madhambi, nisamehe yale madhambi ambayo kwamba nimeyafanya na kuyatenda, allati, ambazo kwamba tunzilu niqam, ambazo kwamba zinateremsha mateso, ambazo kwamba zinateremsha mateso mbalimbali kwetu sisi. Ndugu yangu Muislam, kuna madhambi ambazo kwamba zinateremsha na kutufikishia mateso na mahangaiko baada ya kuyafanya haya madhambi. Siku zote tunaambiwa kwamba tusifanye dhambi hii, tusifanye dhambi ile, tusifanye dhambi ile. Sio kwa ajili tu tunakatazwa, bali ni kwa ajili huwa zina natija mbaya na zina natija mbovu katika maisha yetu sisi. Na hizi natija huwa zinapelekea wakati mwingine kuathirika jamii zetu, na hizi natija wakati mwingine huwa zinapelekea kuathirika maisha yetu sisi, na hizi natija wakati mwingine zinapelekea pia kuathirika kwa mustakbal wetu sisi na kila kitu ambacho kwamba kinatuhusu. Kwa hivyo tutaweza katika vikao hivi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, tuvitaje yale matendo ambayo kwamba yanasababisha kuteremka kwa mateso kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya sisi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza kabisa ni kufanya kitu kinachoitwa baghi, albaghiyu. Albaghiyu ni yani, wameweza kuelezea kwamba ni kuenda kinyume na haki na kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuvuka mipaka ya wanadamu na kuingia katika ufisadi kama vile ufisadi wa zinaa na maasi mengine. Ni wewe mwanadamu na sisi kama wanadamu kuvuka ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea. Taban tunajua Allah ametuwekea mipaka yake, ametuweka katika hii circle ambayo kwamba katika hii circle ametueleza kwamba msijaribu kuvuka, mkivuka mtakuwa ni wenye kuingia katika matatizo mengine ambayo kwamba sisi wenyewe ndiye ambaye kwamba tumejisababishia. Naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameweka wazi akisema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize kwa kutumia mikono yenu kwa maangamizi. Sasa hii daira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, circle ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haifai sisi tuweze kutoka katika ile circle ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati ambao kwamba tutakuwa wenye kuvuka, sasa ndio itaitwa kuwa ni baghi. Sasa katika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadith kwamba Inna asra alkhair thawaban, hakika khairi ambayo kwamba inaleta thawabu kwa haraka zaidi, khairi ambayo kwamba inaleta baraka kwa haraka, na khairi ambayo kwamba inaleta kila la khairi ambayo kwamba sisi tunaweza fikiria ni nini? Albir, ni kutenda mema na kufanya mema. Sasa angalia kinyume chake, anasema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa inna asra shar, na hakika shari ambayo kwamba inaleta iqabu kwa haraka, shari ambayo kwamba inaleta adhabu na kuteremsha adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-baghi, ni kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya ufisadi na vinginevyo. Kisha hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho kwamba kinateremsha adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kikao hiki tutaweza kutaja vitu viwili, alafu inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupatia tawfik tutaweza kuvitaja vingine inshallah Ta'ala. Na kitu cha pili ambacho kwamba pia inateremsha adhabu na inateremsha balaa, inateremsha an-naqim kutoka kwa mwenye an-niqam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni kuvuka mipaka ya watu. Kuvuka mipaka ya watu kama vile nini? Kama vile kuvuka mipaka ya haki ya wazazi wawili. Sisi tunajua kwamba wazazi wawili wako na haki kwetu sisi. Haifai tuvuke ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ametuwekea. Na pia haki za waumini, haifai tuvuke haki za waumini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa ajili kila muumini na kila Muislamu ana haki yake. Kwa hivyo haifai tuvuke ile haki yake. Anasema, angalia katika hadithi imepokewa kwamba inasema, man adha mu'minan, yule ambaye kwamba atakayemuudhi muumini hata kwa maneno madogo, man adha mu'minan bishatri kalima, yani atakayemuudhi muumini kwa maneno machache na kwa maneno maovu, jaa yawma alqiyama maktuban, atakuja siku ya kiyama ameandikwa baina ainaihi, kwamba ameandikwa mbele ya macho yake, aisan, aliyevunjika moyo na aliyekata tamaa, min rahmatillah, kutokamana na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja mandugu zangu ya kuvuka mipaka kwa mandugu zetu waumini na kuwakosea heshima na kuwadhalilisha na kuwafanya wawe wanyonge. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe, azidi kutupa faida na azidi kutupa tawfik kwa chochote ambacho kwamba sisi tunachofanya, na azidi kutusamehea makosa yetu ambayo kwamba kila siku tunafanya makosa ambazo kwamba sisi hatujui ni ngapi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye ambaye kwamba anayejua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.